Kesho ni siku ambapo Wakenya watafanya maamuzi ya yule ambaye wanadhani kwamba wangependa awe kiongozi wao, rais wao katika kipindi kingine cha miaka 5 ijayo. Miongoni mwa kinyang'anyiro hicho kikubwa zaidi ni kati ya wagombea wawili zaidi, Uhuru Kenyatta, rais ambaye anatetea nafasi yake kurudi awamu ya pili, na Raila Odinga kutoka muungano wa chama cha NASA, ambao mchuano ni mkali zaidi katika wagombea hao. Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaeleza kwamba maandalizi yote yamekamilika. Na hivi sasa naungana moja kwa moja na mwandishi wetu Elisha Elia ambaye yupo katika ukumbi wa Bomas. Ukumbi wa Bomas ambapo ndipo matokeo yote ya urais yatakapotangazwa. Elisha, kutoka hapo Bomas katika ukumbi huo, kituo kikuu hicho cha kutangaza matokeo ya urais, vipi hali? Chebukati anasemaje?
Asante sana Gabriel Zakaria ukiwa katika studio zetu zilizopo Mikocheni hapo Dar es Salaam. Ninayezungumza nawe ni Elisha Elia na hapa nilipo ni eneo la Bomas, ukumbi ambao maalum kabisa kwa ajili ya kutangaziwa matokeo kutoka katika tume hii huru ya uchaguzi pamoja na mipaka ya Kenya. Hapa ndipo mahali ambapo watakapokuwa wakitangazia matokeo, na kwa jinsi ambavyo mambo yanakwenda mpaka sasa kila kitu kiko tayari. Dakika chache kutoka sasa tutashiriki katika mkutano wa uongozi wa tume hii huru ya uchaguzi pamoja na mipaka ya Kenya, wakitueleza yale ambayo nafikiri ni ya mwisho mwisho kabisa kabla ya upigaji kura unaotarajiwa kuanza majira ya saa 12 asubuhi mpaka saa 11 jioni ndipo ambapo zoezi la upigaji kura linatarajiwa kufungwa. Lakini kubwa tu ni kwamba utaratibu wa upigaji kura kwa taarifa ambazo zimetolewa ni kwamba mpiga kura atakapofika eneo la tukio, vitatumika vifaa vya kisasa kabisa kwa kiteknolojia, ambapo mpiga kura ataweza kuweka kidole chake katika kifaa hicho na kidole chake kitatoa utambuzi mahususi kwa ajili yake. Kisha ikishamtambua kwamba huyu ndiye mhusika, basi atakabidhiwa karatasi 6 ambazo zina uchaguzi kwa ajili ya viongozi mbalimbali kuanzia ngazi ya urais na hata ile ya mwisho katika ngazi hizo 6. Naye mara baada ya kupiga kura atakwenda kuzitumbukiza katika masanduku ambayo kila sanduku lina rangi kutokana na rangi ya kura kwa kiongozi ambaye anaweza kuchaguliwa kwa wakati huo. Hivyo itakuwa kwa minajili hiyo, na atakapopiga kura basi anatakiwa kuondoka. Na kwa taarifa zilizotolewa na tume hii ya tume huru hii ya uchaguzi pamoja na mipaka ya Kenya ni kwamba kwa kawaida basi ingependeza kama wataondoka kwenda nyumbani, lakini kama watataka kuwapo mahali ambapo pako karibu na vituo ni umbali wa mita 400 kutoka kituo cha kupigia kura kitakapokuwapo. Hivyo yote kwa yote ni kwamba mambo yanakwenda vizuri, na hapa ndipo mahali ambapo matokeo yatatolewa. Na katika ukumbi huu kuna sehemu zimepangwa maalum. Kwanza utaweza kuona kwamba maafisa wa tume hii ya tume huru ya uchaguzi pamoja na mipaka ya Kenya IEBC, eneo lao la kuketi ni hilo hapo, lakini kushoto kwa eneo hili patakuwa ni eneo lililoandaliwa kwa ajili ya wageni walioalikwa na tume hii huru ya uchaguzi ya Kenya pamoja na mipaka. Lakini nikikuonesha eneo la chini kabisa ambapo kuna meza zimepangwa. Hili ni eneo ambalo lina meza maalum. Meza hizi ziko 8. Nakumbuka kwamba wagombea wa uchaguzi huu mkuu wako 8, na hivyo ili eneo ni maalum kwa ajili yao. Lakini kwa mbali kabisa hapa, hili ni jukwaa kuu ambalo hapa ndipo matokeo yatakapokuwa yakitolewa na wahusika, kwa maana ya tume hii huru ya uchaguzi pamoja na mipaka ya Kenya IEBC. Nyuma ya eneo hili ni eneo lililotengwa kwa ajili ya familia ya wagombea hawa pamoja na wageni maalum ambao hawa ni watu maalum ambao ni wahusika wa karibu kwa wagombea hao, watakuwa wametengewa eneo lile. Na upande wa kushoto pale napo pana eneo maalum kwa ajili ya watu ambao wao ni wale mawakala tunasema kutoka kwa Hao wapigaji wa kura. Hivyo kwa eneo lote unaweza ukaona limepangwa vizuri. Watu wa habari hawakusahaulika, nao wametengewa eneo maalum kabisa katika ukumbi huu ili waweze kupata taarifa muafaka na kuweza kuzifikisha katika vyombo vyao vya habari kama ambavyo wametumwa na vyombo hivyo hapa jijini Nairobi kwa ajili ya kutangaza yale ambayo yatakuwa yakitolewa na tume hii huru ya uchaguzi na mipaka ya Kenya, ambayo mahali hapa ndipo matokeo yatakapotangaziwa na hata matokeo ya urais yatatangaziwa eneo hili ambalo uingiaji wake mahali hapa kwa nje kule. Baadaye Gabriel, nitakaporejea nitakuja nikuoneshe nje ya ukumbi huu, nako kuna eneo kubwa ambapo wanahabari wamepiga kambi, lakini pia kuna eneo mahususi kwa wanahabari kufanya kazi, ila humu ndani kumetolewa vitambulisho maalum kwa watu maalum kuweza kuingia. Hata sisi unafahamu tumekuja na mafundi wetu na lakini tuliweza kuruhusiwa kuingia katika ukumbi huu ni watu wawili, mimi pamoja na mpiga picha wangu Nicholas Mbaga. Hivyo yote hiyo ni kuhakikisha kwamba eneo hili lina usalama wa kutosha na wote wanaoingia humu wanatambuliwa ili asije kaingia kila mtu na pengine kuleta rabsha ya hapa na pale. Kubwa ni kwamba mambo yote yamekwisha iva na kinachosubiriwa basi ni upigwaji wa kura ambao utafanyika kuanzia asubuhi ya saa 12 katika vituo mbalimbali, na ni mwahidi tu mtazamaji wetu kwamba tutamletea matangazo yetu ya moja kwa moja kuanzia asubuhi na mapema pale ambapo kura zitaanza kupigwa kwenye vituo mbalimbali ili aweze kushuhudia kile ambacho tumekifuata hapa Kenya kwa ajili ya kuwapasha habari watazamaji wote na wapenzi wa shirika hili la utangazaji la Tanzania TBC. Kwa sasa Gabriel, nirejeshe matangazo haya hapo studio Mikocheni ili uweze kuendelea na taarifa hii ya habari za mikoani. Niseme tu kutoka hapa Nairobi nchini Kenya, mimi ni Elisha Elia wa TBC.
Wa Bomas hapo Nairobi nchini Kenya. Lakini pia hapo baadaye pia tutakuuliza kuhusu idadi kubwa pia ya wapiga kura walikuwa wanaonekana kwamba bado hawajaenda kuchukua vitambulisho vyao vya hapo kesho kupigia kura. Je, hili likoje? Utafuatilia hilo na hapo baadaye katika taarifa zetu za habari, bila shaka utatupasha hayo kwa kina. Tuangalie katika upande wa